Ni ukweli usiopingika kwamba Chris Brown kwa hivi sasa ndiye mfalme wa pop, lakini pia kwa upande wa R&B ndiye anayehiti sana na ngoma zake nyingi zimekuwa zikikubalika sana. Hili halina ubishi kwamba Chris Brown anakubalika katika mataifa ya Afrika, mataifa ya Ulaya, lakini pia na mataifa ya Amerika. Kiukweli anakubalika kwa ngoma zake na hili halina ubishi kabisa. Chris Brown huwa anakubalika sana katika upande wa dancing, ambapo pop mara nyingi inachukua nafasi kubwa ya upande wa dancing, lakini pia R&B ni sauti. Mara nyingi ukiwa na mtu ambaye ana sauti kubwa, sauti ya kubana, sauti ambayo inabembeleza kiasi fulani, basi huyo huna budi kumuita mwana R&B. Na Chris Brown ni mwana R&B, lakini pia ni mwana pop ambaye anakubalika sana sana kiukweli. Ulimwengu wote unafahamu ila hapo kwamba Chris Brown is the best singer and is the best artist over the world. Yes. Sasa Chris Brown hivi kati aliingia katika headlines baada ya kupay attention mashabiki zake kwamba anakaribia kuachia ngoma mpya, ambapo hivi sasa ngoma hiyo imeshatoka na inaenda kwa jina la Back to Love. Ngoma hii hapa iliingia kwenye headlines kabla hata ya kutoka, baada ya yeye Chris Brown ama management yake kumtangazia nafasi nzuri msanii kutoka Afrika Mashariki. Hapa namzungumzia Eddy Kenzo, ambapo alipewa nafasi ya kuonekana kwenye klipu ndogo ya sekunde hata 3 ili kuweza kunogesha wimbo huu hapo. Na sababu zilizopelekea mpaka management ya Chris Brown pamoja na Chris Brown kukubali uwezo wa Eddy Kenzo ni kwa sababu management hiyo iliweza kuangalia clip ambayo aliweza kuiposti Eddy Kenzo na kuwavutia zaidi kwa sababu ya uchezaji wake, lakini pia na jinsi anavyopeleka melodi zake. Lakini kwa upande mwingine hata Ghetto Kids ambao walitambulishwa rasmi na Eddy Kenzo wamepewa nafasi katika wimbo huu hapa, japo Eddy Kenzo katika ngoma hii hapo yote ukitazama haonekani, yani hajaonekana Eddy Kenzo. Sasa sijaelewa hapa ni kitu gani kilichopelekea mpaka Eddy Kenzo asiweze kuonekana, lakini mara nyingi unaona huwa kuna wakati unaweza kushoot video ikaonekana hivi, lakini baadaye wakaja kubadilisha huko mbeleni kutokana na muonekano ambao wanauona ni sahihi wa wimbo husika. Basi hili ndo limeweza kujitokeza katika wimbo huu hapo, japokuwa Eddy Kenzo aliweza kutumiwa email na mmoja kati ya mameneja wa Chris Brown ambaye anaitwa Nick Jackson. Aliweza kumcheki Eddy Kenzo kwa njia ya email na kuandika kwamba "Hi Eddie, this is Nick Jackson with Levitating Entertainment, and I am reaching out to let you know that music artist Chris Brown watched your dance clip at the below YouTube link and would like to feature you for 3 seconds in his upcoming Back to Love music video. In order for your clip to be featured in his epic music video, we'll need you to review and sign the attached." Kwa hiyo alikuwa anamuomba kipande cha walau sekunde 3 kiweze kuhusika ndani ya wimbo wa Back to Love wa Chris Brown. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa ambayo iliweza kujenga na kuonyesha kwamba mziki wa Afrika sasa hivi umeweza kufika mbali zaidi, lakini hasa kwenye mziki wa Afrika Mashariki, kwa sababu kuna wasanii ambao ni wa Afrika waliwahi kutoka na kwenda kufanya collab na Chris Brown, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki tulikuwa tujampata msanii ambaye amekubalika vizuri katika mziki wa Kimarekani, yani kukubalika huko nje na mpaka kuombwa collab. Unajua ni kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana mpaka ikafika hatua watu wengi wakawa wameshangaa. Achana na hizi ambazo tunaziona za kina Diamond Platnumz kwenda kucollaborate nje huko na kuwashirikisha wasanii wengine wakubwa, lakini kwa upande wa Chris Brown ambavyo ni msanii mkubwa wa R&B pamoja na pop, basi imeweza kuchukua nafasi kubwa na kuona kwamba Afrika Mashariki mziki wake umeweza kuchukua nafasi kubwa na kufika mbali zaidi. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo hata Eddy Kenzo yeye mwenyewe aliingia kwenye ukurasa wake wa Facebook na kuweza kuposti jambo hili hapa, kuposti conversation yote jinsi ilivyoenda, na akaeleza jinsi gani anafurahi na mashabiki wengi waliweza kumpongeza kutokana na hatua ambayo ameipiga. Lakini katika wimbo huu wa Chris Brown kuna vitu ambavyo vimevutia na kupendezea wimbo huu hapa na kuonekana ni wa tofauti kidogo, japo kuna vitu ambavyo vinafanana na nyimbo nyingine ambazo ziliwahi kutoka. Hapa nitajaribu kuchambua baadhi ya sini, na wewe mwenyewe pia na imani umetazama wimbo huu hapa na umekubali kitu ambacho nakizungumza hapa.
Sini ya kwanza ambayo imemuonyesha Chris Brown akiwa anapokelewa na waandishi wa habari. Hili ni jambo ambalo tumeliona hata kwa wasanii wa Afrika wakiwa wanafanya sini kama hizi hapa za kupokelewa na waandishi wa habari, lakini pia na kamera nyingi hizi huwa zinafanyika mara nyingi kwenye nyimbo mbalimbali hata za kibongo hapa Tanzania wamekuwa wakifanya hivyo wasanii tofauti. Lakini jambo ambalo limependezesha zaidi ni ile baada ya kuingia kwenye gari na kuomba kwamba aweze kupelekwa sehemu ambapo kuna mto, na kweli alielekea mpaka sehemu ambapo kuna kama chemchemu hivi, lakini pia hii chemchemu ilimuonyesha kama kuna maajabu fulani hivi, na alipofika basi kuna exchange ilitokea, ikaonekana picha mbalimbali ambazo ni za Waafrika, na nahisi hawa ni Ghetto Kids ambao walionekana kwenye video hii hapa, na ikawa ni kama dancing fulani hivi ndo wimbo umeweza kuanza. Sisimlii sana kuhusiana na ngoma hii hapa, lakini hizi ni baadhi ya sehemu ambazo zimeonekana na kufurahisha zaidi na kupendeza. Yani hizi ni amazing pic na amazing scene ambazo zimependezesha ngoma hii hapa, hasa pale ambapo alikuwa akidance na kuna watu ambao wanapiga ngoma fulani hivi. Lakini hizi ngoma ni za aina gani? Watu wengi wamekuwa mmejiuliza kwamba hizi ni aina gani za ngoma. Hizi ngoma zimetengenezwa kama ni mfumo wa plastic, na ni wengi tumekuwa tukiziona hata ukifuatilia pia katika wimbo wa Michael Jackson, sijapata picha yake vizuri, lakini Michael Jackson aliwahi kutumia ngoma za hivi, na hizi zile zilikuwa zina rangi tofauti na hii hapa ambayo imeweza kuonekana hapa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho pia Chris Brown amekichukua kule kwa Michael Jackson na kuweza kukitumia hapa. Ila sini nyingine ni kuonyesha mji wa California ambao mara nyingi unakuwaga na vivutio vingi, yani hasa kwa upande wa usiku inakuwaga ni light nzuri sana, hasa ule mnara ambao unaonekanaga maeneo kule ya California unavutia sana sana. Ila sini nyingine ambayo imependeza zaidi ni sini ambayo wameonekana Ghetto Kids na watoto ambao ni kama wa mtaani hivi. Hili ni jambo ambalo pia msanii wa Marekani French Montana aliwahi pia kuwatumia hawa Ghetto Kids. Kwa hiyo inaonekana kwamba Ghetto Kids wanayo nafasi kubwa ya kuweza kufika mbali kutokana na kwamba wasanii wengi kutoka Marekani wamekuwa wakitamani sana kufanya nao kazi kutokana na jinsi wanavyocheza. Dancing yao imekuwa ikiwashangaza watu wengi kutoka nje, na wamekuwa kama kivutio kwa Uganda kutokana na dancing yao, lakini pia na mfumo wanaotumia, wanacheza huku wakiwa wamevaa nguo za kawaida sana katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo hata Chris Brown ameamua aweze kuchanganya scene tofauti na ladha tofauti za Kiafrika, yani East Africa, lakini pia na scene za Kimarekani, yani kimamtoni, ki swag fulani hivi. Kwa hiyo video hii hapa imeweza kuchukua headlines na imependeza zaidi kutokana na kwamba Waafrika wameweza kuonekana ndani ya wimbo huu, lakini pia na Wamarekani weupe nao wameweza kuonekana ndani ya wimbo huu hapa. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ambayo imeweza kuchukuliwa, hasa yeye jinsi alivyoweza kudensi, lakini pia na maeneo yaliyoweza kuonekana ndani ya video hii hapa na watu walioweza kuhusika ndani ya wimbo huu hapa. Ila kitu ambacho kinaumiza zaidi ni baada ya kuonekana kwamba Eddy Kenzo hajaonekana ndani ya wimbo huu hapa, japo kuna mtu ambaye ameonekana na dance na wakawa wanahisi labda ndiye Eddy Kenzo, lakini sio Eddy Kenzo ndani ya wimbo huu, si yeye aliyeweza kudensi, huyu ni mtu mwingine. Eddy Kenzo hajaonekana full video yote, hakuonekana hata kidogo. Kwa hiyo huenda kuna makubaliano ambayo wanayafanya, ama iwezekana watakuja kufanya labda remix ya wimbo huu hapa, na pengine labda Eddy Kenzo ataweza kuonekana ndani ya video hiyo ambayo itaweza kutokea nyingine baada ya hii original kutoka. Back to Love ni ngoma ambayo itakuwa hit kwa sababu melody yake, lakini pia na dancing yake na scene ambazo zimeweza kutumika ndani ya wimbo huu hapa ni nzuri sana, zinapendeza sana. Wewe mwenyewe pia kama umetazama wimbo huu hapa, na kama hujautazama unaweza kuingia kwenye Chris Brown TV na ukaweza kutazama wimbo huu, lakini pia kama umeweza kutazama, dondosha comment yako hapo chini jinsi gani unaweza kukubali wimbo huu hapa all around the world. Kama mtu umeweza ku appreciate ngoma hii hapa, just drop your comment right there and click the red button of subscribe, but don't forget to click the sign of bell so that you will be close when I post the new info. My name is Dbash and you can follow me on my Instagram account as Dbashhussain, DBASHHUSSAIN. Next time I'll be back to give you another info. See you there.